Tumsifu Yesu Kristo. Somo letu la leo linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 mstari wa 4 hadi wa 8. Eliya yeye mwenyewe aliendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mletemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, E Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mletemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyosha tena. Malaika Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Neno la Mungu. Wapendwa katika Kristo, wazo letu la leo, unayapokeaje? Maisha yakikugeuka, usimgeuke Mungu. Yanayotokea ni 10% na namna unavyoyapokea ni 90%. Yanayotokea ni 10% na namna unavyoyapokea ni 90%. Tuseme ni tukio la msiba, umefiwa, ni 10%. Unavyopokea msiba ni 90%. Katika ndoa kuna misukasuko, katika ndoa ni 10%. Unavyoipokea ni 90%. Biashara yako haikwenda vizuri ni 10%. Unavyopokea ni 90%. Mtoto wako amepata division 0 form 4 ni 10%. Unavyopokea ni 90%. Unayapokeaje? Hilo ndilo wazo letu la leo, unayapokeaje? Ni matukio ya misiba, labda ni ajali, labda ni kufilisika, labda ni kufukuzwa kazi, labda ni kumpoteza mwenzi wa ndoa, labda ni misukasuko katika ndoa. Unayapokeaje? Hilo ndilo wazo letu la leo, ndiyo mada yetu jioni hii. Padri mmoja alianzisha misa za jioni siku ya Jumapili na akazipikia kampeni sana sana sana. Alishangaa misa inaanza, palikuwepo na watoto watatu na vijana wawili. Basi misa ikaendelea, anakaribia kufika sehemu ya mahubiri, akaingia baba mmoja ameshika kamba, amevaa nguo chafu chafu. Basi wakati wa mahubiri akukata tamaa na uchache wa watu waliokuwepo watu sita. Akaamua kuhubiri kwa moyo, kwa hari, kwa furaha, na topiki yake ilikuwa kwamba matatizo sio nukta, matatizo ni alama ya mkato, maisha yanaendelea. Akahubiri vizuri sana, lakini ni siku alisikitika. Baada ya misa alisali sala zake. Wakati anatoka nje, vijana wawili waliokuwa kanisani wakamvamia, wakamnyang'anya mkoba wake ambao ulikuwa na vitu vyake vya thamani, lakini palikuwepo na Biblia. Basi baadaye, baada ya miaka 6, akasimulia kanisani jinsi alivyopata siku hii, alivyohuzunika sana. Wakati alipomaliza kuzungumza kanisani, kumbe wakati ile wale waliokuwepo watu wawili walikuja wengine wanandoa wakakaa nyuma.
Wanandoa hao wakanyosha mkono kutoa ushuhuda. Wakasema, Father, hiyo siku unayolalamika kwamba ilikuwa siku mbaya, tunaomba tutoe ushuhuda. Mwanamke na mwanaume wakasema, tulikuwa usiku na misukasuko na magomvi makubwa, tukaamua kwenda kotini, baadaye kuwa na talaka kesho kutwa. Lakini jioni tukaingia kanisani, tukakaa nyuma, tukafurahia mahubiri yako kwamba matatizo si nukta, matatizo ni alama ya mkato. Baada ya mahubiri tukaenda nyumbani na kutafakari, tukaona tuachane na mambo ya talaka. Ndio maana unatuona leo bado ndoa yetu imedumu kwa miaka hiyo 6. Father, tunakushukuru sana.
Naomba sasa
Wakati Father anaongea hivyo na wenyewe wanatoa ushahidi, mwanaume aliyeingia na kamba na yeye alikuwa kanisani akasema, Father, naomba nitoe ushahidi. Siku hiyo unayosema walikuwa na watu wachache,
kuongeza
niliingia kanisani baada ya kwenda dukani kununua kamba ya kujinyonga. Baadaye nikaona sio kamba nzuri, inakatika katika, nilirudi kununua kamba ya pili, na nikaona kanisa liko wazi, nikaamua kuingia kanisani. Na siku hiyo ulikuwa unahubiri kwamba matatizo sio nukta, ni alama ya mkato, maisha yanaendelea. Kwa hiyo na mimi siku hiyo nikaamua kwenda kutupa hiyo kamba. Ndio maana unaniona leo hii, ingawa wewe unasema ulihuzunika.
tukimaliza hiyo tutakuwa tumemaliza. Asante. Karibu.
Mitandao nafikiri inaingiliana. Sasa baadaye Father anatoka sakristia, kuna mtu alimuita akasema, Father, naomba nikwambie na mimi nitoe ushuhuda, sikutaka kutoa mbele ya watu. Nimehitimu kozi ya ukatekista. Ni mimi mmojawapo waliokuibia vitu. Katika vitu tulivyokuibia, baadaye nilienda na rafiki yangu kuiba mahali pengine siku hiyo hiyo, mwenzangu akauawa huko. Mimi nikakimbia na begi lako, nikakuta Biblia, lakini nilihuzunika kwa kifo cha mwenzangu. Nikaanza kusoma Biblia, baadaye nikabadilika, nikaamua kwenda kusomea ukatekista, nimehitimu. Ninachotaka kusema, Mungu anakuwa kazini. Padri alipoona watu wako wachache sana alihuzunika, akasema mbona wamekuwa wachache, lakini akahubiri kwa moyo wote. Kumbe watu waliokuja pale kila mmoja alikuwa na majaribu yake, na wote walifanikiwa katika maisha. Mungu alikuwa kazini. Naomba tumpigie Mwenyezi Mungu makofi. Ninachotaka kusema, somo la leo naomba likubariki kwamba Mungu yuko kazini. Somo la leo naomba likuguse. Mimi sijui kinachoendelea katika maisha yako, lakini ninachokijua hakuna familia ambayo inaweza ikaweka bango kwamba nyumba hii haina matatizo. Hilo ndilo linalolijua. Kwa hiyo kinachoendelea katika maisha yako, naomba nikwambie Mungu yuko kazini. Mungu yuko kazini. Kuna baba mmoja alikuwa mwandishi mzuri wa vitabu. Alipotunga kitabu chake cha kwanza kabla ya kufunga ndoa, akaandika title kubwa, Amri 10 za Ndoa. Baadaye akafunga ndoa. Akaona zile amri 10 haziendi. Akaamua kubadilisha title toleo la pili, akasema Kanuni 10 za Ndoa, maana mambo yalikuwa magumu sana. Baada ya misukasuko akaamua kubadilisha title, Mapendekezo 10 ya kuishi katika ndoa. Mambo yalipokuwa magumu sana akaandika dokezo 10. Yote katika maisha inategemea unavyoyapokea. Katika ndoa unaweza ukapata misukasuko na majaribu, lakini nakuambia, naomba tuchukue mfano wa hii. Hii inaitwa zipa, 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 na aka kanakofunga kanaitwa zipu, sivyo? Zipu hii ni zipa, ina safu mbili. Hii ikiwa imefunguliwa safu moja na safu nyingine, ina meno.
Ili yaungane yafiti vizuri, lazima uvute zip, ili zipa meno yaungane. Aka ndiko kanaunganisha, aka kanaitwa zip, ZIP. Hii yote ni zipa. Sasa na ndoa ndivyo ilivyo, yaani mme, huyu ni mme, huyu ni mke. Ili waungane pamoja lazima pawepo na wakuwaunganisha, naye ni Mwenyezi Mungu. Ndio maana anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Asitenganishe. Kwa hiyo katika ndoa, ije misukasuko, ije nini, unamhitaji Mungu. Unahitaji Mungu wa kuendelea kuunganisha. Wewe ni kushirikiana na neema ya Mungu. La msingi ya japo yapokee. Ishu hoja unayapokeaje? Hapo ndipo tunatofautiana. Hapo ndipo mtu anafanikiwa, hapo ndipo mtu matatizo yanamsaidia, inategemea unayapokeaje. Sasa mwingine anaweza akayapokea kwa kunungunika, kwa kulalamika, lakini nataka tuone unayapokeaje. Pointi ya kwanza, yapokee kwa kuamini. Yapokee kwa kuamini. Pointi ya kwanza ni amini. Pointi ya kwanza ni amini. Eliya tuliyemsikia katika somo letu linalotuongoza, Eliya alikuwa amefanikiwa. Kwanza alitabiri kwamba patawepo na ukame, ukawepo kweli, na akaomba mvua inyeshe, ikanyesha kweli. Eliya aliwahi kupokea chakula kutoka kwa ndege. Eliya alimwendea mjane wa Sarepta, akaongeza kwa maombezi na miujiza ikafanyika kwa maombezi yake. Pipa la unga alikupungua, wala chupa ya mafuta haikupungua. Eliya alifanya miujiza, akawashinda manabii wa uongo wa muungu Baali, ambaye alikuwa ni muungu wa mlima Karmeli. Alishindana na manabii wa uongo, akasema huyo Baali mnayemwabudu ana nguvu kuliko Mungu wenu, Mungu wangu. Wakasema haya, tuite moto utoke mbinguni, nyie ita kwa kutumia jina la Baali. Basi wakaweka wanyama, wakaita, au ni manabii 450. Akasema piga kelele, uende amelala. Wakapiga kelele tangia asubuhi hadi jioni, moto haukushuka. Basi ndipo Eliya akasema sasa tengeneza vizuri, naomba kwenye nyama mwaga mwaga maji, mwaga maji, mwaga maji, mwaga maji. Wakamwaga maji. Akaanza kumuita Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu. Moto ukashuka ukafyeka hivi vitu vyote, ukalamba hata maji. Watu wote wakasema huyu Mungu wa Eliya ndiye Mungu wa kweli. Na wale manabii 450 wakauawa. Yezebeli mwanamke katili alivyoona hivyo, akaanza kumtafuta Eliya ili kumuua. Na Eliya licha ya ushindi wote na imani yote akakata tamaa. Wahaya wana methali inasema ebirungiti bitera rujuru, mazuri hayajipangi foreni. Lakini Eliya akasahau makubwa yote ambayo Mungu alimfanyia. Eliya akajificha pangoni. Eliya akajificha pangoni. Kuna wanaopata matatizo wanajificha, hawaji tena kanisani, hawaji kwenye mikutano, hawaendi kwenye masuala ya kijamii, wanajificha, wamepata matatizo. Unapojificha na fursa zinajificha. Ukijificha mambo yaendi katika maisha. Kuna hata wasichana wanaopata mchumba wakija kanisani, anapojongea mbele na kusoma somo, mwingine anajiuliza huyu binti wa nani? Mambo yanaenda. Sasa unapoanza kujificha, Eliya akajificha, Eliya akajitenga. Eliya alikuwa na complex tunaita Messiah complex, yaani anaona yeye ndio wa kuokoa dunia yote, bila yeye mambo yaendi. Ngoja nikwambie, ukichukua kidole chako ukakiweka kwenye maji ukakitoa, kuna alama? Hakuna alama, hakuna alama. Yaani mazuri yote ya duniani hayatendwi na wewe, na mabaya yote ya duniani hayatendwi na wewe. Eliya akakata tamaa.
Mtu aliyefanya miujiza Mungu alimtumia akakata tamaa akalala chini. Kuna wanaokata tamaa katika maisha wanalala. Saa 2 wamelala, saa 3 wamelala, saa 4 wamelala, wamekata tamaa. Na Eliya akalala. Malaika akaja akamwambia inuka, inuka. Nataka nikwambie, unapopata majaribu, unapopata shida, jambo la kwanza amini. Wakati wa kujaribiwa imani ni wakati wa kuimarisha imani. Amini. Jina Eliya maana yake Mungu ametukuzwa. Ndiyo maana ya jina Eliya, Mungu ametukuzwa. Kukata tamaa akumtukuzi Mungu, kushindwa akumtukuzi Mungu, kujificha akumtukuzi Mungu, kutofanya lolote akumtukuzi Mungu, kuamua kulala akumtukuzi Mungu. Eliya akakosa imani. Kuna katekista alikuwa anahubiri siku moja ibada bila padri, akatumia mfano huu kwamba mkweaji mmoja alidondoka kwa vurumai kwenye korongo na akakamata tawi la mti, miguu ikawa inaelea kwenye korongo. Akasema kuna mtu wa kunisaidia huko? Akasikia sauti inamwambia, ni mimi Mungu, nipo nitakusaidia. Unaamini? Akasema ndio naamini. Mungu akasema achia tawi. Alipotazama chini akatulia. Akasema hakuna mwingine wa kunisaidia. Sasa katekista akawa na ubiri hiyo, akasema watu wengine hawataki kuachia tawi, hawataki, kuna kitu wamekishikilia. Mungu anasema achia, hawataki kuachia. Sasa saa 10 wakamkuta kwenye baa anakunywa bia. Mmoja aliyemvaa akasema, katekista, achia tawi. Sasa kuna mambo ambayo katika maisha lazima uachie ili mambo yaende. Kuna mambo ambayo tumeyashikilia lazima tuachie, tumwamini Mungu. Huku Bukoba wakizaliwa mapacha, kuna tamaduni ambazo zinapingana na dini, lakini kuna tamaduni ambazo sio mbaya. Ndio maana wakizaliwa mapacha lazima wabatizwe haraka sana, kwa sababu watakuingiza kwenye gharama na shughuli ambazo ni nyeti. Mapacha unanunulia suruali kama ni wavulana yanayofanana. Mapacha unapopanda maharage lazima upande ya mapacha. Hata wakishaaga dunia lazima kabla ya kula wawekee chakula. Unapotengeneza pombe, ili kumaliza hayo, kutoshikilia hayo, wanabatizwa haraka. Na hilo ni swala la kiimani, wanabatizwa haraka ili kuachana na mambo mengine. Lakini kuna utamaduni wa mapacha mwingine ambao hauna ushirikina hata kidogo. Mama anapojifungua mapacha, kuna vibaba viwili vinawekwa unapoenda kuwatazama mapacha, ili kabla hujawaona unaweka pesa. Hiyo haina ushirikina, ni harambee. Maana watoto wameongezeka mapacha sasa, kuwanyonyesha, kuwalisha inahitaji pesa. Kwa hiyo hii haina ushirikina, hiyo endelea kufanya. Hiyo ni harambee, ni namna ya kufanya harambee, kwamba kuwachangia, kumchangia huyu mama ambaye. Lakini ili kumaliza hayo mambo mengine tunahitaji imani, imani, imani.